Chieng' kuom gigo duto mimiyowa,
We idho wi
Ine matakatifu, Nyasaye manyaka chieng'.
Asante. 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 Thank you. Allow me to guide as follows. We create a bit of room for the team, for the pallbearers to find room, after which the rest of the seats will be used by the immediate family. Thing, the side, let us all move two steps behind. It's very easy. It's very easy. Slowly, slowly, we have enough room. Let's move back. Mama, suda, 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 suda. Yeah, suda, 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 suda. Choir, Mia two steps behind. Mia two steps behind. Mia two steps, mos, mos. Chakimed na moko. Are we all accommodated? Very well. Second number, choir.
Duniani sio kwetu.
Duniani sio kwetu.
Weka mbali, isikae karibu sana.
Duniani sio kwetu, sisi ni wasafiri. Duniani sio kwetu, sisi ni wasafiri. Natazama mbinguni, tutaimba na malaika. Haleluya, haleluya. Natazama mbinguni, tutaimba na malaika. Haleluya, haleluya. Usichoke
Tuombe. Ee Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu ambaye mwili wake atazikwa humu, roho yako ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofa, kuomba utusikie. E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. Twakuomba utusikie. Twaombea wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu yetu huyu. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa. Twaomba utusikie. Tuombe sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Twakuomba utusikie. Mungu Mwenyezi wa imani, tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu apende kumuita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Tunaweka mwili wake udongoni, urudie uliotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu Beryl kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho.
Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo.
Kwaya tuendelee.
Mungu Baba Mwenyezi, tuko hapa mbele zako, tunakulilia Baba, utusikilize. Mungu Baba Mwenyezi, tuko hapa mbele zako, tunakulilia Baba, utusikilize. Ipokee roho ya mwanao, mpokee mtumishi wako, mpokee anakuja kwako, mpokee mtumishi wako. Enyi malaika wa mbinguni, mchukue mpeleke kwa Baba, mchukue mpeleke kwa Baba. Usiyakumbuke Baba makosa aliyotenda, umsamehe makosa ya ujana wake. Usiyakumbuke Baba makosa aliyotenda, umsamehe makosa ya ujana wake.
Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu. Tunaomba akupe furaha ya milele.
Ipokee roho ya mwanao, mpokee mtumishi wako, mpokee anakuja kwako, mpokee mtumishi wako. Enyi malaika wa mbinguni, mchukue mpeleke kwa Baba, mchukue mpeleke kwa Baba. Fariji roho za wote wanaohuzunika, uwape matumaini, uwape tulizo. Fariji roho za wote wanaohuzunika, uwape matumaini, uwape tulizo. Ipokee roho ya mwanao, mpokee mtumishi wako, mpokee anakuja kwako, mpokee mtumishi wako. Enyi malaika wa mbinguni, mchukue mpeleke kwa Baba, mchukue mpeleke kwa Baba.
Wewe ni mavumbi, utarudia kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Familia, kwaya.
Sasa tutapatia familia nafasi ya kuweka mchanga. Naomba Nyakamami asasimama, tukuje tu kwa upole, kwa utaratibu. Kijana pande huu mwingine, watoto wake ndio hao wameketi upande wa kushoto. Tungoje tu wale pia washike, alafu tuzingire kaburi, tuweke mchanga pamoja. Watoto wa Beryl wenye wameshachukua mchanga, kujeni karibu tafadhali. Let's come. Let's come. Okay, now get ready, we tuweke pamoja. Wekeni tu, mweke mchanga ndani. Haya, turudi kwa viti vyetu tukimaliza. Turudi kwa viti vyetu tafadhali.
Waweke flowers. Ngojeni dakika moja. Dakika moja, watu wa flowers wakae tu karibu dakika moja.
Tuombe. Ee Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Raha ya milele umpe, e Bwana, apumzike kwa amani. Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi awabariki, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.
Basi sasa nitaomba wanae Beryl, Beryl children will be the first to put the flower. So there is a flower there. You come over. Hiyo flower yenye iko hapo, yenye tuliweka kwa kaburi hapo. Hii kubwa, chukueni hiyo kubwa. Take the big one. Just take the big one. Hello. Hello. Mama Bagi, tafadhali. You have the list of how we lay the wreaths. Yes, naambiwa hiyo ni Auma and the family. Chizi and family. Taura will follow. Taura and family. Then Beryl Sisters. Beryl Sisters, kina Pauline Nyakamami Kujen. Beryl Brothers, get ready as sisters lay their wreath. Beryl Brothers. Okay, Dr. Kanali, Dr. Ida Odinga. Then we have Sakwa in-laws. Ochema Sakwa. Sakwa in-laws. Okay. Just put it in-laws. Now, mothers will represent the mothers. Who is going to represent the mothers? Okay. Our in-laws from Zimbabwe, if you are around. In-laws from Zimbabwe. Now, who will represent Agneta? Dana Agneta. Daktari, you can represent. Yeah. In-laws from Gem Moe Tayari, if you are around. In-laws from Gem Nyagondo. Gem Nyagondo. I can see they are coming. Gem Nyagondo. And then in-laws from Gem Nyaliera. Maliera, I mean. Gem Maliera. In-laws from Gem Maliera. Okay.
Aunties from Sakwa. Ngama represent we why mare. Relatives just come. Aunties from Sakwa. I can see she's coming. Aunties from Alego. Jo Alego mane nitie. Then uncles from Sakwa. Uncles from Sakwa. Ere jaduong' moro ma ja Sakwa man machiegni? Uncle? Uncles from Alego. Sakwa and Alego. Uncles. Tutaweka baadaye hizo. And nieces who are around. And nephews. Nieces. Muje. Nieces first. Nephews, when you are around. Now the church. Nairobi Water. If any staff from Nairobi Water is around, wafanyikazi kutoka Nairobi Water. Any member from National Assembly or staff? Staff from National Assembly or member? Uncle Midiwo. Uncle Midiwo, the family of Midiwo. Where are you? I saw him some minutes. Family of Midiwo, tuwapatie njia na wanatoka nyuma yenu. Let's give them space. They are coming. Dada yangu, tuache nafasi njia hapo. Kuna watu wanakuja nyuma. Okay, Nairobi Assembly. Naona dada yangu yuko tayari na mdomo bagi. Our colleague. Somebody to represent governors.
Uko na ubo wa bagi? Uko na ubo wa bagi?
Mdomo bagi. I represent the governors.
Hii kamera imezima. Ako na batteries. Eh.
Thank you. This is for governors.
Ako na batteries.
All the governors.
Yeye ndiye alikuwa amenibebea.
Thank you. Principal secretaries.
Sina battery. Sina battery hapa.
Principal secretaries. As we await for PSS, as we consult, CSS, the church is here. Okay, we can just lay them. Please just lay them, ushers, please. Kindly. Mheshimiwa Tabu Osewe, kindly.
Buru, kindly. On behalf of the steering committee, chair and your team, Ma Committee Mandala, Ishmael No, kindly, and your team. Committee Madala, Ishmael No and your team or any member. Kindly, thank you. Our good friend Kamau Waraira. Thank you, Kamau. The Nairobi Committee, kindly, the last one before the church. The Nairobi Committee, you are many here. Please, Chair, are you here? I can see the team members. Please proceed. Jeremy, any other team member of Nairobi Committee, please. Thank you. Thank you very much. Now the last one for the church. Thank you, man of God. My apologies. Grandchildren, kindly. Kindly. Grandchildren, kindly. My apologies. Thank you, grandchildren. Thank you, choir. Man of God.
God is good and all the time. Mine is just to thank each and every one of us who've enabled this ceremony to be a success. The choir and the family for your patience, and all of us. May the good Lord bless you abundantly. We continue to pray for you that this will be a moment that the shadow of death may not make you lose the path. But the good Lord to be with you, to guide you, and to show you the right way. Thank you, and may the good Lord bless all of us. Asanteni sana.
Tunashukuru kwa kazi nzuri mmefanya. I believe now, Pauline, the family have seen the Catholic procedure of burial rites. So next time we start, then politicians wanaweza maliza, lakini ikiwa ngumu tunaanza mapema very early in the morning because we have a number of family members who are also Catholic. Otherwise, thank you so much for the patience. Mapadri wetu tunasema ni asante sana na Mungu atubariki pamoja. For the.